Karibu katika channel ya Movitech Academy. Katika video hii nitakuelezea mchakato wa kubuni ama design process. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe na kuangalia video za mafunzo yaliyopita, linki katika description. Kwanza kabisa nikuelezee ni nini mchakato wa kubuni ama ni nini design process. Mchakato wa kubuni, hizi ni hatua muhimu ambazo unapaswa kuzifuata ili kutengeneza kazi nzuri ya ubunifu. Hatua ya kwanza ni kufanya utafiti na kutengeneza mawazo ya awali, yaani research and brainstorming. Katika hatua hii unahitaji kujua unachotaka kudesign na kwa nani. Kwa mfano, unahitajika kujua soko lako na watu unaowalenga. Unaweza kufanya utafiti kwa kutumia zana kama vile Pinterest au Google ili kupata maoni, mawazo na kuelewa jinsi bidhaa au huduma zinazohusiana zinavyopangiliwa na kuona kazi zilizowahi kufanyika. Baada ya kuwa na mawazo ya awali, hatua inayofuata ni kuchora ama sketching. Katika hatua hii, unaweza kuchukua karatasi na penseli kuweza kuyawasilisha mawazo yako katika njia ya mchoro. Hii itakusaidia kuona mawazo yako jinsi yanavyoonekana kabla ya kuingia katika muundo wa kidijitali. Mbali na kutumia karatasi na penseli, unaweza kuchora kidijitali kwa kutumia program kama vile Adobe Fresco na Adobe Photoshop. Hatua inayofuata ni kubuni rasimu, yani drafting and prototyping. Hapa ndipo unapoanza kubadili mawazo yako kutoka kwenye mchoro kwenda kwenye muundo wa kidijitali kwa kutumia program kama vile Adobe Illustrator. Hapa ninaweka vipengele muhimu kama kuchagua rangi, fonti na kuweka vipengele katika usawa. Baada ya kuwa na rasimu ama prototyping, hatua inayofuata ni kukusanya maoni na kufanya marekebisho, yaani review and refining. Maoni yanaweza kusaidia kufanya marekebisho muhimu kabla ya kufikia muundo wa mwisho. Wakati mwingine, wateja wanaweza kuwa na mapendekezo ya kubadilisha fonti, rangi au vipengele vingine vya ubunifu. Baada ya kupitia hatua hizi, muundo wako ama design yako inakuwa tayari imekamilika na tayari kwa matumizi. Huu ndio mchakato mzima wa kubuni, kutoka kwenye mawazo hadi muundo wa mwisho. Asante kwa kuangalia. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe na usisahau kuwasilisha mawazo yako katika sehemu ya maoni. Tutaonana katika video zijazo.